Tena ndugu dadanko anti bibile kamze jimisaika pale ni ajaze wazi yote ni tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo kivumbi kitambulikanacho pale kwa jina Karne wazi na ikaweja kuhusika namna gani manze pale vi kweli maibilisi wanakuangani wengi sabri kwamba pale aliweja kujitokeza msena jina Mr. Wallace mwenye na Bomokumbe akaweja kumpatia pale vi kweli kauzi mtu wenye kibarua chenye na Bomokumbe kilikuanga pale vincha kuja kumnyaka ama kumteka nyara pale mnyama mmoja aliyekuwa hatari kubwa kisha na maana
Well, I just drove and drove nonstop. I was anxious.
Lololo Ruga iko namna gani Kamze hapa hivi wasikia ni aje pale vi wajaribu kujitetea toka mikononi mwake Kamze na ikaweja kubaki already job ilikuwa ni ngumu, na sasa kulingana na malipo yenye walikuwa wameahidiana lazima pale vi Kamze na vije kulipwa chapa zake vipi?
We should take him off the truck and have a look, make sure we're getting everything we paid for.
Oh, no. That thing ain't going nowhere.
That thing is ain't going nowhere. Ukweli na uhakika mtu wenyu yanaelewa vizuri vyenye na bomo pale viyu amweleza Mr. Wallace. Ukweli na uhakika kama unataka kumuona yule mnyama fanya vizuri pale viweje kunipatia pesa zangu kisha na maana utaweja kufanya chochote chenye pale vi utakacho naye. Kabla kumbe Kamze pale vini kuja kukaunti pesa, huyu ni msafiri kamili. Cheki cheki. Msi aliweja kuonyeshwa ni kwamba kila kitu kiko pale na isitoshe zaidi ya sana mpaka bonus yenye nilikuwa nimekuahidia. Wololo. Tafashi ni kwamba kumbe asiwe na habari Wallace alikuanga pale vini nyang'ao. Cheki. Kabra patwa pale kumbe na kuleja ni daga ya mukurukuthu. Nyang'ao leta pesa zangu ibilisi. Gidana wakati wenyewe kumbe ni ajaje Gashwere naye pale kadunda inadi. Ajaje mambo lolo maskini pale kumbe kuja kuangalia hari Kamze ashaweja kuuawa na kisha na maana pale vini ajaje. Already chapa pale vizi shaweja kuchukuliwa ni aje. Kamza yaliweja kuonyeshwa fanya vizuri, make sure ni kwamba huyu kamshenzi mwenyewe pale ushaweja kumzikazika na uhakikishe ni kwamba kumbe ule mwili haujaweza kuja kupatikana. Waliza alikuanga yuwafanya kazi gani? Ye mwenyewe alikuanga na kikosi cha wanasakas, yani pale vi wase extraordinary, na ukweli ni kwamba vile vile alikuanga yuwataka pale kuongeza kwa collection yake huyu mnyama Muofaya, yani hatari kubwa. Wa wachekini eneke geke.
Isn't it amazing?
Yes, isn't it amazing? Gashwere kumbe kucheki aliweja kuona sasa huu ni kama ugonjwa. Lakini mshenzi alikuwaga pale na dawa kabisa pale vile kuja kumdunga yule mnyama, kwani hakuanga yuataka hari ni akiweja kuiaga dunia. Kisha manyororoa sasa, kumbe una habari namna gani ni waweje kumvuta vuta kutoka upande wa pili kule ndani ya lile lori. Brother nakuambia ni aje aje. Cheki na una habari pale Katana ni mjanja. Anamuonyesha Gashwere wewe vuta tu. Kawaida pale vi kumbe kakiuma na wagwang ni wewe mwenyewe pale vi kumbe sasa utaweja kuja kushambuliwa. Cheki cheki. Brother nakuambia hapa hivi mambo ni wagwang ghafla. Kumbe kaliumana kidogo. Yule mnyama aliweja kumzidi nguvu pale Gashwere. Vipi makosa pale vi kumbe jamaa pito na jicho lake. Wololo. Gidana wakati wenyewe. Vuto wa maskini pale vi kumbe una habari ni aje? Walala. Kamunzae na kuambia pale vi kumbe ilibidi, yani ilibidi ni aweje kubaki pale vi amekatalia kwa chuma. Wacha. Kitu nyonywa pale kumbe sasa zile marisasi pale za ile dawa ya kulevya. Tuende. Walala. Aliwezekana bahati na kuambia pale vi kumbe una habari Gashwere amekuwa monoai malayoyo wacha. Lololoe brother, yote ni introduction, utanguliji mwanzo mwanzo ni aje kachonjo kaseti hari haswa manze pale vika umekaa karibu na mse wako gwaya gwaya, chunga sana manze pale vi roho isidunde ikuangukie, hii ni mbaya na kuambia wazi.
Won't let anything happen to her. No trouble at all.
Riet. Kamze mwenyewe kumbe una habari namna gani yule mnyama alikuanga kumbe ni biashara na ikaweja kuhusika uridi pale vi sasa yuwakoroga simu kwa mdosi mwenye na Mohasu alikuanga amedai ni kwamba uridi atakuja kumnunua yule mnyama na uhakika ni kwamba uridi pale vi Kamze Karne title ya movie basi pale ukilipenda walana area pale kumbe na kueleja ni Texas, kijiji kilichokuwa pale vi kidogo area zenyewe higi Louis Diamond Phillips ukilipenda starring Okulasani jamaa aliyokuja kuandalia pale 666 ukilipenda. Asanti sana. Lohi mambo ni aje? Morio kumbe alikuanga pale vie mwenyewe, yani ni mwana sheriff. Na ukweli ni kwamba already hapa hivi nako ni aje Gerarda shaweja kudunda inadi jamaa aliyekuwa kumbe sasa hivi kweli na dinga ina ni ya breakdown. Uhakika ni kwamba kumbe jua hili motili iliweja kutupwa baada ni ya yule mnyama kuja kutolewa ndani yake. Na hili gari kulingana na sheriff lazima haswa mzo mwanaume angaliweja kufanya upelelezi zaidi ni kwamba sana sana hili gari lenyewe laonekana kumbe si la moja kati ya wanakijiji wanaoishi area zenyewe hiji. Hili jiji lilikuanga ndogo kiasi ni kwamba kumbe una habari namna gani wasee waliokuwa area zenyewe hizi wanaelewana, yani wanajuana. Kufungua
Sure does stink like something's dead.
Wasikia nini? Kitu inavunda ni kama yani kuna kago iliyokuja kukufia hapa hivi ndani.
Asanti sana. Gerard namna gani? Wacha kidogo pale kumbe ni aje aje.
Could be something.
Yes, Sheriff Ray. Kidogo hapo hivi kuangalia zile number plates aliyoja kuona ni za New Jersey. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi hata hili gari linaonekana manze limetoka mbali zaidi ya sana. Asanti. Lilisemekana pale nilioja kuwekwa kando. Haisuru pale vina zile scrap zingine. Ukweli na uhakika ni kwamba pale vi watakuja kujua hali yake namna gani wazi. Kando kando kunaye huyu Sheriff Davy. Na ukweli ni kwamba kumbe wa sasa kamzee mwenyewe alikuanga area zenyewe hiji hari haswa, bali pale sasa hivi walikuanga wanasaidiana na mwenzetu pale vi ni aje. Yes. Ryota ama Lee ukilipenda. Asanti.
Yes, Pastor. Oh, okay then.
Right. Kumbe wa sasa hivi una habari namna gani? Ni pastor yuamkorogea simu na anamuonyesha kulingana pale vi na wale wanasaka, sababu ilikuanga imesemekana pale vi watakuja mtaani. Jua ni kwamba pastor mwenyewe alikuanga pale vi ameshaweja kudaisha ni kwamba wale washenzi hawahitajiki hapa. Unasikia wale, yani zile sakas zinakuanga ni za wale wase extraordinary, wase wenye na bomo. Kumbe sasa hivi wanakuanga ni mambo zingine tofauti. Devi aliweja kuelewa vizuri kisirani yake pasta haielewi, na kumbe ni kwamba yani pasta anakuanga pale vini mse kase, yani kasheshe. Na isitoshe zaidi ya sana, wakizidi hapa hivi pale kumbe kubishana na pasta itabidi sasa hapa hivi hata ni ugomvi utakuwa hapa kwa hili afisi pale na masherifu. Aje mambo.
Well, I'll tell you what. If he calls back again, you tell him I went over there to check him out.
Right kabisa, pasta kishaweja ita tena, yeye mwambie ni kwamba mimi mwenyewe nishaweja kujipa shughuli. Asante. Mwanaume namna gani? Atabuduki ndio. Yeye mwenyewe ni sheriff lakini huanga baby. Asante. Yes, ni aje msee, kula njugu karanga alafu pale hivi kumbe unasikia mhubiri akipiga tena, mwambie hata mimi mwenyewe pale nimeenda crusade. Asante. Ghafla kumbe ni pastor.
Department. You know, it's amazing you just missed him, Pastor.
Yes, it is amazing you just missed him, pastor. Kawaida kamsi amedanganya hapo. Ni aje mambo. Asanti. Kauzi naye kumbe hapa hana spidi. Ni aje aje. Yuwafanya doido zake kumbe pale vile alijidunga kule kidoleni mwake.
Yes, Pastor.
Right. Area ilikuanga tambulika kwa jina Carnival. Hapa ndiko pahali na penye wale wana circus wote walikuanga wafaa weje kudunda inadi. Mambo namna gani? Kumbe mwenzetu lazima hapa hivi ni aje Sheriff Rianga aliweje kuingia area. Sana sana ni aweje kuangalia hali ya ulinzi imekaa namna gani eneo lenyewe hili. Na ukaweje kusikia mwenye na bomo pale vya amesimamia hii michezo yote ni yule kauzi atambulika naye pale kwa jina Mr. Wallis. Angalia. Hapa hivi kumbe sasa hivi wanakijiji kweli wataweja kujionea mengi maajabu yenye na bomo. Kumbe wa sasa hivi haswa hawakuanga pale hivi wameiona kwa miaka. Kufe ako hapa ni aje aje, ni moja kati ya wenye na bomo pale wako na bendi. Cheki mwingine manze pale hivi, kumbe mshenzi anacheza cheza na manyoka hapa. Baba namna gani? Mwanaume kumbe alianza kustaajabu ya Musa, bado ya Firauni pale hajabisha hodi. Ngoja vipi? Cheki wengine wanacheza cheza na nari baba, ni aje aje, kumbe tu pale hizo he ndakwira mani magegania safi. Cheki mwingine waikara atia kufe anatengeneza bendi yake ni aje pua pua. Hey, kwani hapa nakuambia ni aje? Watu wote ni extraordinary daddy. Kumbe alikuanga yua mtaka pale Wallace, akaweja kumuona jamaa pale vya meng'araura la at least kumuuliza ni aje buda. Asema baba kunaendaje? Kumbe ni vitu wa Rwabe. Eh? Halo, unataka usaidie aje tali yangu? Uza. Eh. Mwenzetu alishindwa ni kuhepa ama vipi? Eh, sasa nitakuita jicho chongo ama nitakuita vitu, yani nitakuita vichwa mbili. Ati unataka mdosi? Eh, kani mdosi? Eh, utajipa shughuli huko nyuma. Poa. Yeah. Unaweza enda umwangalie hapo hivyo kwa hizo magari, ukimkosa umcheki kwake, ama unataka nikupeleke huko? He, mwenzetu kusikia ati apelekwe, hataki hata story na huyu mzee. Weka hapa. Eh, fanya ile kazi imekuleta gidhaa. Asante sana mwadhani. Wow. Kama story ndio hii, baba nakuambia pale kuna maneno wala na ati huyo jamaa manze, mbona ananichukia hivi? Aoni manze nikiwa msupu wa baba, ogopa haisulu. E, vipi mambo kabisa pale vini ya jaji jamaa yuo sosi njugu karanga zake mdogo mdogo hapa hivi. Kumbe ukweli na uhakika ni kuja kuangalia zile madinga na namba plate zake ni aje, ukaweja kuwa na habari already pale hivi ni aje. Sheriff Ray ako katika hali ya upelelezi wake already pale hivi, kuna lodinga likaweja kuvutwa toka upande wa pili kule kichakani, na sasa hivi alikuanga yu ataka kujua hali ile yenyewe pale limekuja na hawa wana circus ama namna gani. Cheki hakuna namba plate ya fanana na zile magari zingine. Asanti. Sororo upande wa pili, wase kumbe pale via hawa na speed vipi?
Kumbe hapa bado pale vi kunao mabodyguard, yani pale vi wenye unasikianga pale ni mavichwa ngumu, ni aje jama. Umepotea usaidiwe kupa, yani kutafuta njia namna gani? Kuangalia mkono alishindwa kwa uni jamani nani? Kumbe nakwambia pale vi ni kustunya, iko shida. Mwathani kali haya. Hakuna noma. Nilikuwa nataka kumtafuta mdosi. Mdosi hayuko hapa, si unaona hivyo? Ona nini ndĩrona ũguo ndarĩ haha. Sawa sawa, wewe endelesha biashara zako. Yaani msichana nichukuliaje baba? Wa! Jitu. Cheki tu ingine tu. Baba nakwambia pale vi waseni tofauti tofauti. Ikara unyawira. Kumbe sasa ukisikia ni Nyawira. Babiri. Hii ni noma. Cheki Nyawira. Na yeye pale kumbe anajidunga ulimi. Hello, ni aje aje jamaa unataka busu? Wa iguru. Eh? Cheza na Nyawira. Hiyo ni mbaya. Right. Kidogo.
I'm really hoping.
Right, hapa hivi kando kunayo huyu mwanamke pale na jina Carolina ama Karo ukilipenda. Ni aje mambo alikuanga yua mtaka pale basi kumbe mdosi na mwenyewe pale Mr. Waris na ndo huyu. Kabisa kumbe una habari ya tamu wenzetu pale vyasha weja kutishika sababu kwamba kumbe wenye namba mo pale vyu wamekamu. Baba na kuambia tawa na kijiji hajaiweja kuona maajabu mengine kama haya. Na ndiyo sababu area zenyewe hiji huanga zinaitwa carnival. Na ni aje Muri amekuja kuhakikisha kwamba already pale vyu usalama uko poa. Kabisa namna gani? Mwanaume aliweja kuonyeshwa jua nini? Hali haswa hakuunganisha hawa watu inakuanga pale ni bara. Unamcheki hata Carolina mwenyewe pale si eti uweje kumchukulia hivi hivi, wa mamia time mwenyewe pale yuna kipawa chake tofauti na wale wengineo. Asanti.
We are the mysteries that lurk within the shadows of society.
Yes, cheki mwingine. Huyu naye pale yuna madoadoa kama nyoka. Amini usiamini, cheki. Yeah. Nidetikia. Enyewe nyinyi mnakuwaga ma extraordinary. Yes, na ikaonyeshwa ni aje kuja pale ta Karota weja kukuambia hali yako ya maisha iko vipi. Ukamgusa kike pale vipi wamamia na kuanga nayo maneno ya kuja kukuona mbele maisha yako yamekaa vipi.
Store.
It's all right.
Come on, sir. If he doesn't bite.
Yes, she doesn't bite and you have nothing to lose. Kawaida kwanza sasa itakuwa ni sare. Wazi wa mami pale kumchukua mkono jamaa. Cheki, aliona mambo. Waiguru. Deke. Iko ni hapana hakuna.
Sometimes the visions are unclear at first.
Right, sometimes the visions are unclear at first. Sawa, mkielewana na Karo, huyu atakwambia pale utakufa lini. Imagine. Hiyo ni maisha gani bana?
For opening that up.
Right. Hayo bado pale vini ya Musa unastaajabu, ya Firauni bado hajabisha hodi namna gani? God's great, yani greatest abomination. Hiyo nayo ni nini?
A new addition to our show. Come.
Yes, an additional to our show. Na ni kumaanisha kwamba kuja sasa pale vi jamani weje kukuonyesha vipi. Kumbe Morio alikata kauli hata mwenyewe pale lazima weje kuangalia nini hii. Hii inasemekana pale vi hata kwa Mungu pale kweli ilikuanga ni laana. Ngoja. Kumbe ni yule mnyama na ameshaweja kufunika hapa hivi kwa hema. Morio alikata kauli pale vile lazima weje kukaribia sababu yeye yuko weje kusikia na yani kuwa na habari ni kwamba yeye mwenyewe ndiye mlinda usalama area zenyewe hiji na lazima aweje kuhakikisha ni kwamba kila kitu kiko sawa. Kamuzi anajaribu kumuonyesha wewe usijali, hata naweza nikakufungulia at least ujisorore. Waya! Jesu mutha kanini?
Good God, what the hell is that?
What the hell is that?
Not quite.
Kawaida nakwambia pale vi, kumbe siku ya show sasa kuja uweje kujiangalilia na ujionee kila kitu. Wacha wacha. Mwathani. Na hii kitu unasema pale iko salama? Si ndio? Si kawaida tumeiweka pale vi ndani ya cage kama venye unaweza ukamweka pale vi simba. Yes, ama mnyama mwingine mkali kama chui. Rĩu nĩ ndĩndona ũgwati itũra. Nini mbana wewe? Yes, tumekana huyu mnyama pale kwa muda na ukawa na habari already pale vi Wallace alikuanga pale amembamba yule mnyama hivi majuzi.
Trucks.
Vipi mambo?
That side of town, Jersey place.
No, no, no.
Wasikia nini? Kuna rogali lenye na bomo kumbe sasa likaweja kuja mtaani, mshaweja kulicheki amani aje? Hapana, sheriff manze pale vitu weke ulinzi. Na kawaida pale vi waambie watu wakuje pale vi kwanza, tunalipisha bei rahisi sana. Asanti tena. We Jerry Olimo. Kumbe kawaida ni Gashure ashakuwa monoai baada ni ya kung'olewa jicho pale na yule mnyama. Asanti tena. Right, manyumbani mwake pasta alikuwaga na kijana wake pale na jina Sam, kijana aliyekuwa mtukutu sababu alikuwaga pale ni kijana wa Kiruru. Amini usiamini, na budake ukawa na habari ni mhubiri. Sasa kumbe padre leo hii anaenda crusade, unacheki pale vya amebeba viti zote za nyumba na amemwambia mwanawe sababu pale vi kuna ile carnival wasee wanaenda, ye mwenyewe kumbe kijana sije akaweja kupatikana kule. Heli akae nyumbani zaidi sana sana na aweje kuendelesha masomo yake tafadhali, na msije pale mkachukuana na Kariuki, sababu Kariuki naye anakuaga pale ni kichwa gumu.
Ni aje kijana wangu, tafadhali usiende kwa carnival, ni babako amekukanya. Sawa sawa.
Good son.
Kumbe Saika naye pale hivi kweli Sam ni kichwa, ameongoja pale hivi buda na aweje tu kuchomoka. Kisha already amini usiamini, ye mwenyewe pale ako na mipango yake. Hii weekendi haiwezi ikaishia bado pale hivi kama Sam mwenyewe ako hapa manyumbani. Asante tena mzee. Ni kama kawa ameenda pale basi kuhubiri neno safi. Saika naye ameachwa gidhaa akaweja kuonelea Walan. We buda ishia, alafu hapo hivi pale tutaangaliana Walana. Poa poa. Ni athiĩ thuri na niĩ ndathiĩ kĩmuoge-inĩ wacha. Sasa kawaida kiruru pale ni kwa fujo. Saikari rudi ndani ya nyumba. Hapa nako ni kwa mama Kariuki. Ndiye huyu Kariuki naye kawaida pale wanakuaga na kahoteli hapa mtaani. Safi. Kumbe Kirio ni jamaa mwingine anajifanyanga pale hivi eti ni hivi hivi. Ehe. Kumbe sasa hivi hii weekend Madhi anaelewa vizuri kutakuwa na carnival. Na sasa Kirio lazima pale hivi aelekee kwa carnival. Kidogo. Madhi anajua kumbe Kirio wakichukuana na Sam wanakuaga pale ni walevi. Lakini ndiye Madhi tachekiana na ndakwira mũriũ ũcio wa mũhunjia ndikamuone hapo. Oi, tafadhali usiende pale basi kwake kijana wake pasta, sababu Madhi anaelewa vizuri Sam ni kichwa. Kumbe nini? Kirio anaelewa vizuri hakuna rafiki mzuri kuliko Sam. Cheki. Najua Madhi hawezi nifuata. Aniambia mambo na Sam kwani yeye mwenyewe pale hivi ndiye Sam ama mimi ndiye namjua Sam ni best yangu kwani. Alikama hapa hivi, wache kipale hivi kuna ka Volkswagen. Kama Morris Minor kalikuanga kameharibikia hapa. Ehe. Sasa kumbe pale hivi kwa kiwarehouse chenye wamezoea pale kuja kutindi. Alishinda ngwani aje Samaja kama hapo hivi kuna kifuli bana kwani umsena venye pale hivi mimi nasikia kakiu juu. Iko shida. Aingie pale kwa Morris Minor. Hey, ai. Ni aje bana. Heyo! Ayaya. Ni aje buda. Uza uza. Nilijua tutakuja pale hivi uanze kui. We. Wabia fagi. Yeah.
Yeah, very funny.
Yeah, very funny. Manze pale ungejicheki kwa sura Kirio manze pale ulikuwanga umegwaya ile mbaya safi. Sam ndiye huyu kawaida. Mwanawe padri. Vipi mambo? Ah, baba. Manze unasikia pale hivi kuna ingine inaitwa machozi ya simba. Bana ukiipiga tu one touch kwanza. Chozi lazima lidodoke. Wewe unasema hiyo. Hapo hivi manze nayo kuna Marius unacheki ni aje. Inayo manze pale hivi inaonjanga machungo wa mambo mbaya safi, lakini bora ni ulevi. We kunywa yako, mimi ni kunywa yangu, twende carnival. Mala hiyo hiyo.
There's no.
Yes, mwanawe pastor. Kawaida pale hivi na mwanawe mwenye hoteli. Uza. Padre na ndiye huyu. Anawaonyesha wahubiri mwajua nini. Manze pale kweli, yani washirika, hii ni baya. Sababu pale sasa Ibilisi amekata kauli ni kuja mtaani kwetu. Angalia pale penye yuko. Ako kule kwa carnival.
No.
Ne uru shidwe. Haisuru. Huyo ni wa Mwangi. Ehe.
It be the devil's work.
Hii ni kazi ya shetani. Safi. Kumbe una habari namna gani? Sasa aliyekuwa na kibarua kigumu manze pale vini yani ni Sheriff Ray. Akajua imagine pale kwa mlango yani wa carnival ndiko pahali na penye padre ashaweja kuweka pale vi crusade yake. Vipi maneno?
Over there.
He certainly didn't waste any time.
No. I've seen him worked up before, but nothing like this. Those permits check out?
Yeah, they're on the counter there. Everything's in order.
There's a snake.
Right. Kumbe sasa kawaida pale vi una habari dani, yani pale vi Devi mwenyewe ndiye angalioja kuatoa hapa, sababu ni kwamba kumbe mwenzetu naye lazima aweje kuingia kule kwa lile carnival. Sana sana pale vi ni kuja ku make sure ni kwamba ulinzi umeshaweja kuhakikishiwa na kila kitu pale vi kiko sawa. Eshwari. Na ukweli na uhakika ni kwamba already pale vi kumbe wasiwe na habari chenye kilikuwaga kinaendelea upande wa nje, na kawaida pale basi kumbe hata venye padre ameanza kukemea wale maibilisi kabla sasa zile sherehe ni ziweze, yani ni zianze, hiyo ingekuwa story nyingine. Ni aje aje already mwenzetu pale vya lidunda ngainadi cheki padre mwenyewe anadaisha hapana. Sasa niliwaambia mlete shetani na kawaida pale mlipe pesa muende mkaone shetani, hiyo ni baya. Shidwe shidwe. Haisuru huyo ni wa Mwangi. Amen. Amen. Haisulu. Vipi mambo? Kawaida pale vi kumbe mwanaume naye lazima angaliwe kuingia area, nikakueleja hari ni lazima angaliwe kuweka ulinzi eneo lenyewe hili. Halo halo, yuajuana na wengi kabisa pale vi kumbe sheriff eneo lenyewe hili si mgeni. Walala. Cheki, wengine wanatembea juu ya yani pale vi ya ma yes, na wakati oh, juu ya mapanga. Mwanaye ndiye mwenye yuitisha ganji.
Sasa cheki vijana. Manze pale vitu enda kutindi hapa ndani. Kirio imeanza kubamba jo. Imeanza kubamba. We muri wa meujia. Iko shida gani? Acha zako. Wachana watu wajienjoy.
Just take care of the tickets.
Yes, take care of the tickets, I will take care of the kids. Nini mwana hata uoni bali nyang'au.
Come on,
Atukunaenda jani aje sheriff manze tumekuja hapa hivi na muguka alafu pale vitu tindi tuili alafu ni aje baba. Wacha tu inajiekea. Yes, kama ni muguka nikiwapata mkiveveka bado nitachukua. Au mse bado niko na ingine hapo nimesunda. Wachana sheriff hiyo ni ya kuba. Awazi. Ingieni vijana hata sitawalipisha. Imagine. Wewe leta pesa ndugu. Nyang'au. Alright. Sasa pale vikumbe cheki. Wale sasa onyesho lake la kwanza kumbe ni yule mnyama Muofire. Alianza pale kuwatisha wasee.
Will terrify you. Will send chills down your spine.
Wasikia namna gani huyu mnyama pale kumbe ni kitu mbaya na ni kitu kingine kikali zaidi. Huyu ni mnyama mwenye na bomo pale vya atakuja kuwatisha nyinyi wote. Na isitoshe zaidi ya sana manze pale vi kweli kama wewe ni mzee wa kugwaya gwaya manze pale usikaribia hapa. Hey, sheriff ni aje buda. Sema sema. Una manze pale amechorwa tatu. Mavitu zinakaa pale vini kama na nguo zingine. Ehe.
Now, standing behind this curtain, in a steel reinforced cage, is something so shocking that even God himself has turned a cold shoulder.
Aha. Wa. Wasikia namna gani? Hii ni kitu chenye na bomo pale viki kinaogofya kiasi ni kwamba hata Mungu mwenyewe pale anaguaya. Imagine. Yes. Ati sasa kumbe akina Sam juani aje wakiwa na kilio wako mapuya ka acha kushinda hapo kituambia. Tuonyeshe. We kijana, chuga sana. Huyu pale nakwambia ni mnyama mwenye wewe nilikuambia kuwa na adabu. Ni aje sheriff. Yaani hapa hivi umeona nikaa shule. Safi.
He didn't pay the devil the proper.
Wache kipale vikumbe sasa monoai alikuwaga na macho yote mawili lakini baada ya kutotii sheria mwana hiyo hiyo cheki kamse bado pale vya ibamba bamba ile kako eti pale isije ikachomoka.
This we ask.
Oho. Yes, sasa kabisa kama mwataka kuiona sawa sawa na ndio mmelipia haisuru, hakuna lingine kako lazima pale mtaweza kuiona nyinyi wote pale vi kweli na yani mtatishika. Cheki kiburungo sasa kilionyeshwa, wengine wakaanza kupiga duru. Kumbe hata Sam kalistuka, lakini kakaanza kujionyesha pale vi kawaida. Unajua hali ya pombe ni kujifanya pale vi stunya, na kawaida pale vi kweli kakiuma na wagwang we mwenyewe pale unaanguka tu hapo hapo. Vipi? Huo ni ujinga. Cheki sasa anachokoza kile kimnyama nacho manze pale kinazidi kuleta noma. Wa wa wa.
Don't worry.
Mnaona sasa niliwaambia hapa hivi mtaanza kupiga nduru mkifikiria ni mchezo. Huyu ni mnyama gani? Kumbe kutisha tishwa vile. Chunguja sasa naye mnyama manzi pale vile anaona ni aje hapa hivi kuna chakula. Cheki cheki. Yuwakaza na pale vile lile nyororo na habari pale vile kaweja kulingoa. Inabaki pale vile wagwa. Vipi? Hata sheriff hapa hivi aliweja kuelewa si pazuri pahala. Vipi maneno? Inakwambia ikaleta noma. Vunja maskini pale vika mlango. Walala. Vipi tata? Kirede maskini pale raia takriban wauawe kwa mura, yani wauane pale vi kwa mlango kila mtu yani ni kagorondaidia. Cheki atkunaendaje? Wasena ni anataka pale vi kutiwa tiwa. Ghafla ako maskini pale vikalitiwa ndani na kuna chao nini? Cheza na buyu ukufe. Hey, kaina nginya mathagu wawili. Sasa hii ni mbaya, hii ni noma. Buruka makosa makosa. Wacha sheriff manze pale vi aliweja kuelewa wagwa kilio maskini pale vi kumbe ukiwa na yani wakiwa na samara hiyo hiyo ni waweje kuelekea mpaka kule kwa lile hideout lao kawaida pale vi kule kwa ile base. Cheki huo manze mani nyawe watu tisa twari huko hiyo kago ni noma juu. Ye manze manze ukiwa mtindi unakuja flat ile mbaya baba, lakini kilio alianza kuzusha manze. We leta kiruru unaguaya guaya nini? Yes, na si imeburuka mwituni. At least manze pale vitu ingia hapa ndani ya warehouse. Hapo ndio umebonga, hapo ndio umebonga sasa. Aha.
Fear itself.
Lakini kuna kitu ya kuogofya na kajamaa bado kanaingiza njeve. Wow. Tiko wega. Haisuru. Waingie kule ndani ati. Nyi achaneni na mimi ni vichwa mbili. Hapa ameanza kuzusha. Chunguja sasa. Kumbe saka already pale vimeleta maneno. Sababu ni kwamba already pale vi kweli yule mnyama ameleta vitisho. Karo alikujua pale vina mwenzetu mestari. Na ikawa namna gani kumbe this time wamtaka pale yule mdosi. Yule mnyama una habari kwamba hata akina Karo wao wenyewe wakiwa wanasaka hawakuwaga pale vi wameelewa mama, yani maana yake. Hii ni mbaya.
I'll let you work.
How are we looking? Well, a few cuts, bruises.
Bahati ya Maulana kumbe Kenya kalipigwa dabro pale na yule mnyama, kakasemekana kamevunjika bavu tatu lakini katapona.
Ingawa ni kwamba pale vile lazima akaweje kupelekwa ICU takriban pale wiki 2. Gidana wakati wenyewe kumbe sasa pale Jeremy alikamu ni aje buda. Unataka niende bude na niende dogi pale vitu ende tukamwinde huyo mnyama mbio mbio. Wewe tigolimo. Ni aje bana. Yaani wanga unasikia tu kama kuna job niambie. Hapa hivi hakuna cha nini. Vipi? Wazi. Gidana wakati wenyewe ndiye huyu pale vi pastor. Nikwambia shetani amekaa mtaani ukafikiria ni mchezo. Yeah? Sasa umeona huyo devil mwenye ameburuka. Nende ndetikia pastor. Yeah? Na sasa wacha nikwambie lolote likitendeka pale kwa raia yeyote, wewe mwenyewe pale basi ndio utakipata cha mtema kuni.
I'll have to take matters into my own hands.
Sikia.
Loud and clear.
Loud and clear, nimekusikia vizuri sana. Alright. Ngoja mtaelewa mimi ni mhubiri. Oho ya ya, niaje buda. Ni yule bouncer. Wewe unaweza kukanyaga bana ufanane na chapo. Iko shida. Wale saliweja kuonyesha, hebu angalia sasa story yako. Uliniahidi ni kwamba yule mnyama umemfungilia vizuri kiasi ni kwamba hawezi akahepa. Sasa ako wapi?
No one was seriously injured.
Sijui pale vi unagoya nini kijana. Sababu ni kwamba kumbe hata sisi wenyewe pale tuko katika hali ya kwenda kumtafuta yule mnyama. Bado eti yule mnyama ni mmoja kati ya wanasakasi wenzetu.
The tree
Hawezi enda mbali, tutampata tu.
frightened. That's all. He's become an invaluable part of this carnival.
Walala.
We've got to get him back here without harm. Just let us go get him.
Aha.
You can do what you want.
You can do what you want.
Daybreak, I'm going after that thing.
On daybreak, I'm going after that thing myself. Ah, aha. Kumbe sasa pale vi una habari wale sikusikia vile na yule mnyama alikuwaga bado sasa juu ya pesa. Ule shida ni biashara na shikura. Si pesa zako, pesa zetu. Hata mimi mwenyewe pale niko na share hapo, ndio ni pesa zetu, lakini ukikaa hapa hakuna chochote yani tunasaidiana. Fanya vizuri pale, chukua silaha twende tukamtafuta yule mnyama kidogo. Karo ashaweja kuona already pale irisha kuwa ni wagwa ruga namna gani wa mami hapa hivi, kumbe yuajitayarisha haraka upesi pale vinaweje go missing. Vipi mambo uko lina uhakika baada ni ya kuja kuona already pale Sonko wao warisha ashaweja kuona mambo zake ghafla. Sonko pale vi kuja kudunda inadi.
It look like I'm leaving.
I'm leaving. Ate uthiĩ kũ?
You can't go now. I need...
Hey, you can't go now. I need you most. Na kuhitaji zaidi. Wamami akaja kudaisha hapana, contract yetu haikuanga hivi. Ati contract yenyu, contract yenyu na nani? Unasahau?
What do you when you had nowhere else to go?
Nani aliweja pale hivi kukuosha zile siku ulikuanga chokora? Chunga sana. Nani aliweja kuvisha manguo? Nani aliweja kukuonyesha pale hivi una talanta ya kuja kujua watu wenyewe pale basi kumbe wanakuanga na maisha? Chunga sana. Hakuna ponyo yani popote penye unaenda na uchunge zaidi kiasi ni kwamba kumbe unaweza rudi pale kule mitaani kwenye nikakuokota nyang'au. Ati unaenda. Alright.
Please.
Wo lala.
I'll stay long enough to help you catch it.
I will stay long enough to help you catch it. But after that I am gone. Alright. Alafu yes, nisaidie kuishika hiyo kago.
Something from it.
I need something from it. Ama kawaida nataka kitu chenye pale hiyo kago ikaweja kugusa ama yule mnyama akaweja kugusa. Alright, kamze pale vi kumbe na aweje ku make sure kwamba kweli ameshaweja kumtafutia mama mimi pale chochote chenye yule mnyama akaweja kuja gusa kabla pale vi naweje kuhepa. Vipi mambo? Na kike anaelewa vizuri Roro maskini hapa kweli maisha yatakuwa ni mengine makali. Na makosa maisha yao maskini pale vi kumbe yako tambani. Ruga namna gani kumbe ningedhana nyakati za mausiku usiku. Kirio kawaida pale na Sami hawakwenda manyumbani. Naamini usiamini sasa pale vicheki kile kimlango kia lile warehouse wase walitindi wakasahau maskini pale vi kufunga mlango. Na wasiwe na habari ni kwamba already yule mnyama mwanze pale vi mula watu alikuanga area zenyewe hiji. Lolo maskini pale vi kumbe kuna burungo ya ingie ingie kule pale na penye washenzi wametuna. Ehe. Wololo huyu ni Kirio. Cheki venye pale vi kweli ametuna kama amerefuka. Chunga sana utafinywa manze pale vi utoshane na yani na sembe ya hashu. Wololo upande wa pili sasa mnako diko aka kwanza diko kaliweja kutindi zaidi. Ni aje aje. Mbona nasikia pale vi nikana nataka kusosiwa. Yeah. Wala la la la. Kamzee kalishindwa ni nani? We, wo, shindwe. Tommy, Tommy. Nini baya? He, ni mudu. Ni Tommy. Yes, kumbe Bosco naye amekuwa mawidoni. Ni Bosco wake pale kumbe mwanaume. Na kuangalia maskini pale kumbe Bosco mwenyewe manze pale vikweli amekuwa kisosi chochote. Tommy. Yes, ni umbwa wake Kirio. Tommy iko nini? Kumbe Tommy ametoka pale basi kusosi nyake. Yes. Kuna giza jamaa pale kumbe kumpapasa papasa kusorora aliona damu. Mara hiyo hiyo wakahisia hapa ni wagwa.
Na kumbe sasa yule mnyama anawinda pale vi kwa harufu ya damu. Ni kumaanisha namna gani? Akina Kirio pamoja na Tommy hawana bahati. Makosa. Iko shida. Oh, hebu cheki kimuguu chenye Tommy amekuwa kisosi. Haya, na huu ni mguu wa binadamu. Baba, hii ni mbaya. Vipi tena? Tommy alianza kubwa kadoka atulie, ndugatulie. Kumbe Tommy si wao anabwekea, anaelewa ni kudiang'ara. Wayagai! Niki? Nini hiyo? Nani anabomoa nyuta? Makosa, makosa. Makosa pale vi mambao zilianza kung'olewa. Vipi maneno maskini pale vi kumbe vijana wakaanza kushindwa ni aje? Kwani yule mnyama manze pale vi anaweza kamu. Tommy unacheki pale vi venye naye yuaruka juu. Makosa, makosa. Vijana maskini pale vi kabla waje kuelewa. Hapa ni kagurundei vya sivyo manze pale vi kaumane wagwang. Ati nini? Hapa kuna maneno. Baba nakuambia hapa siku zuri ndugu. Cheki, waliona mniulu. Baba unaka pale vi kama wa nguruwe. Alafu usimamie hapa. Ngoja ngoja. Tommy kwenda kushambulia. Ja, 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 ja. We, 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 we. Kama huyo ni Tommy manze anakunjwa hivyo. Na je binadamu? Baba, nakuambia pale ni kudianga. Vipi vipi? Unyoya maskini pale vi kumbe tizama. Manze kila mtu ni saidi yake weka ko, yani pale vi kagurundei ya mbio mbio. We, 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 we. Yo nĩ ngui ya inyo. Ya inyo. Yaga kũrĩkia gũkaya. Ucoke ũrũgamire. Wacha wacha. Unyoya manze pale vi kumbe ni aje. Kila mtu aliweja kuelekea kivyake. Sasa hapa maskini pale vi kila mmoja ni aweje kuomba maulana wake. Cheki maskini mrefu tena aliweja kuona lolo. Kweli kajamaa nako kaliishia upande wa pili eti kwa maji huko ndiko kuzuri. Mrefu naye pale vi akashanuka. Badala pale basi kumbe ni aweje yani kuhepa, alirudi pale na penye pale kule ndani ya ile warehouse. Kama huko. Wacha. Soroa mbere yake. Aya, ya, ya, ya. Miguu ilikosa nguvu. Baba namna gani? Buti nduhingũke. Morris Maina namna gani? Na aka kagari huaga wanachezea hapa leo kamekataa kufunguka milango. Kweli kweli hatari ikija manze huanga inakuja pale vina side zote. Haleluya. Ishindwe, ishindwe hiyo ibilisi. Isije ikakaribia Kirio. Oi. Wacha. Kumbe huyu naye yuachomoka unyoya manze pale vi kweli kimbilia maisha yake. Kirio naye kumbe alibahatika ni kwamba mnyama manze pale vi alikosa kwa kumtolea. Waya ya, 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 ya. Piga nduru kama mwenda. Ngoja ngoja. Sasa kumbe una habari ni aje wewe Kirio, nitakukujia baadaye. Wacha pale nifuate aka kenye akajielewi. Sami, chunga zaidi. Eti ni kwa daraja. Makosa makosa ruru maskini pale vi kumbe ni aje. He, kaba kwĩitha kĩnja arume gũkũ nĩ kwĩtanire. Wacha ghafla kaliona manze hapa sitarudi na manze yani pale vi na kuna giza kidogo manze pale vi kanashindwa hiyo sauti inatoka wapi, kakajisunda upande wa pili kule kwa daraja. Vipi vipi hapa utang'olewa bio bio. Makosa makosa ni aje? Haya, oh, wewe akuĩ wewe ni uroneka uria woi woi, wacha kidogo manze Kirio anasikia pale vi Sami kakiikaika ni aje baba, sema buda. Wa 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 wa. Haya, ya, ya, ya. Huyo ni Sami. Kweli kweli ni kubaya. Wacha. Hapa nako wamami kawaida pale vini zile ganga ganga zake za hapa na pale kabisa zaidi na aweje kuona kana kwamba kumbe atakuja kumsaidia Kamze. Buyu naye aliweja kuja na burungo yenye akadaisha ni kwamba hii ndio ile kago. Unacheki? Sawa sawa.
Just put it in.
Just put it in here. Kabisa pale tuweje kuelewa kana kwamba tutaweje kuelewa chochote. Na uniambie exactly pale penye mnyama yuko, niende nimchukue. Unasikia ni aje? Jamani, kama ng'ombe analisha eti pale via namuendea. Eh?
The only hope this carnival has left.
You may be able to fool the others.
You may be able to fool the others, lakini mimi pale visi mjinga vile unanichukulia. Ndikinyeti ulimu hau mzee. Hapana, hili carnival pale litaisha bila yule mnyama. Ati wacha nikugangagangie hiyo story pale nimalizie. Cheki. Wamami namna gani? Nusa pale basi kumbe ile harufu wa sasa kumbe ye mwenyewe huaga yuaona future mbele yako ikumekana namna gani?
No.
Kaba
Waves. Broken heart.
Broken heart. Tedo.
Waves.
Kaba, alafu radi, alafu ni
Broken heart. What the hell does that mean?
What the hell does that mean? Unafikiria pale hiyo inamaanisha nini kwangu? Mimi sielewi. Kumbe wa mami na yale kumuonyesha lazima pale vi kweli niweje kukaa kwa muda. Hey, si ukae kwa muda. Wacha sasa niende nikatafute pale rugu fibo. Kawaida pale vina vitu zingine kalikali. Ah, kajoke. Ni atia we. Kumbe vipi? Already kike mwenyewe ameona hatari. Kike mwenyewe pale ameona yani pale vi mauano. Na kumbe hakuwaga yu ataka pale kumwambia Waris vile sababu waliweza kuelewa vizuri Kamzi atakuja kuleta maneno. Bahati kwake Kiryu. Jamaa amesurvive usiku mzima. Sasa kumbe una habari vipi? Nikidhana wakati wajikokota kule kwa rodi. Wa wa hii. Hii.
Ni ngari hiyo rĩngĩ bana. Kwani jana kuliendaje? Sasa Kirio ungalimuuliza alikuwaga yuafikiria bado yuko usingizi ataamka. Hey. Wayo bahati wa emergency ah Njoraga riu reke ngue, nimeitikia kifo sasa. Wa kumbe bahati ya Maulana sasa ni Jeremy yule mzee pale viwa lile breakdown, na ikabidi sasa hivi lazima pale angaloja kumpigia sheriff simu na kuja kumweleza mambo iko namna gani. Kumbe jana mtoto wake yani pastor hakwenda home, na sasa already pastor amekuwa pale vi ngware amerauka kule kwa makarau, aulize mwanawe yuko wapi, ni kama pale aliajiriwa hapa. Ngoja. Vipi maneno? Githano wakati wenyewe ule already Jeremy ndiye huyo alikuanga pale vini jamaa wa kwanza, cheki Kirio. Jamaa meno inje. Ndakwira ndigũteng'erio wa iromo igakuĩa. Jeshi. Hii ni mbaya. Right. Mambo namna gani kumbwa sasa? Already Jeremy manze pale vi kweli baada ya kuja kumpata kijana pale vi ashakuwa bubu. Huyu jamaa bongi. Nimejaribu kumuongelesha manze pale vi ngware mzima haongei bana. Ah. Aha. Sheriff pale vi kumbe nikuja kumwendea. Ni aje kijana? Mnyama manze. Ni aje kijana? Iko shida gani? Mnyama mkali jo. Eh? Ndukwaria. Ehe. Walikuwaga na Sami na maskini pale Sami akawa kwa daraja. Halo. Ah, wanze mimi usiniongeleshe. Mimi nakwambia mnyama jo. Eh. Niliona shetani jana. Shetani mwanze pale vile alishuka shuka. Eh. Ai. Sheriff sasa pale vi kuja kusikia zile story kata kauli sababu ni kwamba kumbe walikuanga wote wawili wa sasa hivi at least ni lazima pale vi uangalie, yani angaliweje kwenda kufanya utafiti zaidi nini na chenye pale vi kinaendelea. Sababu ni kwamba hapo hivi kijana ameonekana mwenye ameingiza njeve mambo wagwang. Ho, ho, ho. Ya, ya. Iko shida. Wewe fanya vizuri pale vi at least niweje kaa hapa alafu pale vi niweje kupiga raundi upande wa pili kisha na maana alafu ndakamtu sai sai. Alright. Tegeruga. Ng'aragu. Ino ndiremenya. Wazi. Mambo namna gani kwake sheriff mwenzetu? Morio Morio hapo hivi kuja kusoroa akaja kuona pale vi kweli kuna damu damu hapa na pale. Ehe. Aweje kufuata ile trail zaidi na aweje kuelewa nini na chenye na bomo pale vi kilitendeka hapa jana usiku. Ulala. Cheki. Upande wa mtoni already pale vi cheki maji yenyewe yanatiririka yakiwa pale vi ni yani damu tupu. Kadaraja manze pale vi kamepepetwa. Kuchugulia matumbo yake Sami nje. He, uthimuri wa muhunjia. Ndakwira ntwarogirio ithuothe. Sisi hatuna bahati. Huyu ni mwanawe padri. Haki ya Mungu. Nakwambia sasa hii itakuwa ni risto ingine mambo wagwa. Wacha. Pastor aelewe ni kwamba mwanawe ndiye wa kwanza kushambuliwa na yule mnyama na alikuwaga amemuonya sheriff. Wolala, hii ni mbaya. Mwanaume ni aje? Yale madhara manze pale vi kweli ni tosha kuhakikisha already sasa mtaa ushaweja kuwa ni red hot na lazima pale aweje kuhakikisha kila mmoja pale vi ashaweja kufahamu chenye kinaendelea. Haisulu yakimwagika maji kuzoleka ni tafash. Baadaye pale vi alikata kauli lazima aweje kuchomoka chomoka, wache kina Jeremy hapa hivi pale amebaki bado pale na mawazo mwanaume. Siwezi taka pale vi kujua na yule mnyama mambo mbaya. Cheki, mamiguu bado pale vi ni mabaki za wale ikaigerete ngero ihana ati ino. Wacha wacha. Mtambo aliukoroga pale sasa kwake Devi. Aweje kumuonyesha hii story manze pale inaonekana ni mbaya zaidi ya sana. Devi! Kidogo bado pale padri ameongoja ripoti ya mwanawe. Cheki Devi naye pale kweli alizimazima sauti padri asisikie chenye kinaendelea. Gwatire olekete guku. Mũhunjia arĩ o hau. Reke nguhĩrĩrie. Nĩndaigua kwĩna rũgano. Iko nini?
We got two bodies on our hands.
Ehe, hebu leta ambulance hapa. Ngai. Na mabody bag sababu hata kube hakuna, cheki mabaki pale vini ya yule toi. Ni kichwa tu, alafu pale vina mbavu. Yes, miguu hakuna, matumbo yote imekwenda. Story kama hii manze haieleweki. Wacha kidogo Jeremy akija kuonyeshwa pale vipeleka Kirio mahome, at least pale waweje kuanza kupatana na mamake. Wazi? Right. Mabaki tu pale vi yake Sami. Hii ni story gani? Padri pale kumbe alifika githaa. Mambo namna gani Roro wakiwa na sheriff wameandamana? Ruga namna gani Roro yu ataka kujua vizuri nini chenye kikatendeka jana. We mũhunjia ndwagĩrĩire gũkorwo ya ate usiniambie yule ni mtoto wangu. Ah, wewe haufai kuwa hapa. Unaniambia sifai kuwa hapa kwani naendaje? Wacha kidogo maskini pale kweli kuja kufunua funua kasuka he wo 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 wo. Na nilikuwa tu nimeona. Ya.
Nilikuwa tu nimeambiwa niki ndweherie muhunjia salalahi. We uria ni woi wira uria ndarutaga itanahonoka. Mi nilikuwaga muuaji wahead. Na ni kumaanisha ni kwamba nilikuahidi manze pale vi kweli lolote likitendeka kwa mwanakijiji. Sasa si mwanakijiji, kwa mwanangu. Wacha nikuambie hivi. Nimeenda sasa kuchukua silaha. Mimi na wewe tutaangaliana. Ya. We sheriff si huyu. Wacha kuniambia si huyu. Ya? Nyamaza, uliajiriwa juzi, kazi yenu tu ni kuitisha tufije fije huku. Muogwe. Ngoja sasa tutaangaliana. Bas. Eh? Hiyo. Sasa ilibidi mwenzetu pale ni aweje kumuonyesha padri hapana. Wacha kwenda home na hizo maasira. Yes, tutamtafuta huyu, mtamtafuta huyu mnyama. Si nyinyi ndio mlifanya pale yule mnyama aweje kuja hapa. Mungalikataza, mungalifikiria sasa hii story kama hii ingalikuwa inaendelea. Sitaki kusikia na sitaki kuelewa, kumaanisha ni kwamba nyinyi hamna bahati. Ngoja ngoja. Mala hiyo hiyo kumbe padri pale vile kwa gari lake. Na this time kumbe ni aweje kuelekea makwake au deprani vyenye na bamokumbe atakapoja kuwashambulia wote ikiwezekana sheriff afyatuliwe risasi ya kichwa kwanza. Ati kuliendaje? Yeah, unaniuliza si kawaida umejionea. Right. Ah, pumbafu. Niki ndukanjurage uraga muhunjia ari we. Niĩ tindĩ na marakara macio nĩ atia we. Right, cheki. Already pale ati carnival kiposta kilikuwaga kimebandikwa pale kwa mti wa kwake pasta. Hata aoni hapa ni kwa mhubiri. Hakuja kuandika carnival. Carnival gani? Taka taka ibilisi. Wananiulia mtoto carnival. Makmede. Pumbafu. Ikina no kiria giakwa kia mumwe Samueli waku aki. Haisulu. Sasa una habari ni aje? Kamzee sasa ndio pale vya ameanza kutuliza na kutuliza sasa una habari pale ni maazira. Na kumbe hasira kawaida pale vi huangaza leta yani zambatana pale vi na hasara. Vipi vipi? Akiangai hawa wataniona. Hawanijui. Wanga tu wanaona padri hapa. Hii baba, hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Wacha. Eh? Na venye nimepiga crusade nyingi. Ukweli nikiweja kuhakikisha ni kwamba ile circus isije ikaja ama ile carnival isije ikaja hapa. Ngoja ngoja. Kabahare. Upuzi ndio staki. Sawa sawa. Mala hiyo hiyo sasa ni kule ndani na nicheki. Ni mabaki ya miguu. Manze pale ni manuku manuku. Ehe, eti na ni evidence. Koiro ngiburu baba. Ehe. Lakini kumbe sasa haya mabaki yalikuwa ya mtu mwingine mwenye na bamo pale vi hajulikani ndiye nani. Ingawa ni kwamba kumbe sasa humu yani pale vi haya mabaki yalionekana pale vi ni tofauti kabisa. Haya si mabaki ya yule mnyama. Cheki huyu jamaa alikatakatwa. Imagine hii ni panga hii. Kumbe una habari pale vi ni mwenye mtu wenyu aliweza kumleta yule mnyama area zenyewe zile na akamuuzia pale vi yule kauzi na akadouble cross akauawa.
Someone took a saw to this poor bastard.
Eskia.
What is going on?
What the hell is going on?
Damned if I know.
Yes, lazima tuweje kukaa hapa na tuweje kuelewa. Sababu ni kwamba already hii lugha inaonekana pale vita kuwa mbaya zaidi ya sana. Cheki already pale mwana truck driver ndiye huyu jamaa alikuanga pale vina kipisi cha nguo yake. Wacha githana wakati wenyewe Wallace kumbe naye ndiye huyu akiwa pale na monoai. Wewe hebu kama mdogo unyamaze, uiname, wako mbele. Sawa, mambo ni aje? Kumbe una habari Wallace aliweja kumpatia pale Monoai hii kazi ya kumake sure ni aje ashaweja kumtupa yule jamaa kule kichakani kabisa. Nilikupatia kazi na wewe pale ukakuja kumtupa jamaa hapa ukingoni na ukamkatakata pale vipande vikubwa vikubwa. Nyang'au. Sipenda kwangu. Mimi nilihakikisha nisikufikiria makarao wanaweza kuja hii side. Kama ningejua at least ningemkata vipande vidogo vidogo. Sasa hii ni bara. Jua ni kwamba kumbe kataumana vibaya tukijulikana ni sisi tulimwangamiza huyu mshenzi. Ehe. Na unajua Monoai, wacha hapo umepoteza jicho. Itabaki sasa wewe mwenyewe pale umefungwa jela. Na unajua pale hiyo ni mbaya. Ah, sasa mnene sijui ni aje. Siku ingine sitafanya kazi. Ati sitafanya kazi hivyo siku ingine. At least manze pale nitajaribu niweje kujificha ficha kiasi. Ai, wewe ni pumbafu. Ujaribu kujificha ficha kiasi already pale ushahidi umeshapatikana. Wacha.
I left word this morning about something she'd found.
Right. Ukweli na uhakika ni kwamba kumbe sasa Sheriff alikata kauli ni kuja kuelekea upande wa pili kijijini. Hari haswa akakuja kumwacha Devi hapa.
Devi sasa okota okota, piga mapicha kawaida pale vi kama ushahidi. Kisha usikaiwie sana kiasi ni kwamba kumbe nami pale vi naenda kuwaonya wanakijiji, kila mtu naweje kukaa macho, kwani already pale vi mtaa ushaweja kuwa ni mambo mbaya. Cheki. Mani urenda gugibucucia na nĩũraigua gũkũ ũrĩa kwĩtanĩte mũndũ. Wazi. Kumbe sasa Waris naye aliweja kuonelea ni aje. Kama ni sheriff amepata ushahidi, heri hata yeye mwenyewe tumuangamize kabisa pale, tuzike ushahidi kabisa. Yes.
Do you know how much Jen's going to pay us for it?
Unajua ni pesa ngapi tunapoteza kwa yule mnyama? Na nyang'au wewe mwenyewe unataka kuharibu kila kitu. Kama unataka kwenda home enda bila pesa. Nyang'au.
I didn't think so.
Uh-oh. Sheriff namna gani? Ndĩrona ta ndĩracuthio jeshi. Wacha. Right. No upande wa pili kumbe jamaa alikata kauli nkoja kurudi kule kwa Carnival ruga namna gani palokoja kupatana Karo. Alafu hapo hivi kuna vijitabu vyenye vilikuanga mambo zamani. Wa sasa hivi labda wangaliweja kujua machache pambo kumuhusu yule mnyama sikiza.
Legendary creature said to be the cursed 13th child of Mrs. Leeds, who in 1735, upon hearing she was again pregnant, swore that if she had yet another child, may he be the devil.
Sikia.
Upon birth, the child quickly transformed into a hellish creature, killing the midwife before disappearing into the Pine Barrens forest of New Jersey.
Wasikia nini? Huyu mnyama alizaliwa na mwanamke lakini ilikuwaga ni mambo ya kitambo.
Track and hunt.
The Jersey Devil. Amini usiamini, 1755. Mwathani. Kandu makarehe yundu ihana atia? Hata hapa bado pale maneno kama hayo hayo na yamesisitizwa. Aje mambo?
They all agree that it is motivated by intense rage and Kills, the greater its desire for blood.
We. Abas. Kabisa venye yule mnyama yuwazidi kuwa, venye pale basi kweli huanga yuwataka kuwa zaidi, na harufu yenyewe huanga yuwaifuatafuata ya damu. Mambo namna gani? Wakirio aliweja kuonelea hapana, hawezi akaishi pale mtaa wa Murang'a kawaida pale wakiwa na Kirio. Kai, Kirio. Cheki Kirio na yako serious vidianga na madhe, wacha kuniangalia hivyo. Sikukuangalia hivyo. Naelewa tu ni wewe ni mtoto wangu wa kipekee. Alafu na nilikuonya tu. Yes, usiwe karibu na huyo mtoto wake padri. Mtoto wake padri unajua ni nyang'au.
After the dog checks you out.
Isipokuwa sasa pale kumbe ni Jeremy alikuona. Kangaliumana namna gani sasa? Hiyo ni mbaya.
You're lucky to be alive.
You are lucky to be alive. Hata ni bahati tu venye uko uhai. Na kumbe sasa una habari nini? Yule mnyama akikutarget hiyo ndio mbaya. Lazima hakikishe ni kwamba amekuua. Sasa madhe, wacha kunitetesha mambo na Sam. Sam amekufa. Eh? Uh-oh. Wamamia aliweje kuonelea yenyewe. Unafikirianga pale vi jamaa wangu sikupendi, unacheki sasa tunahama sababu yako. Na ni lazima pale vi kweli tuweje kwenda mbali mbali kabisa, hata heri turudi mtaani. Kwani hata nimeona pale kukulelea ushago huko ndiko pale na penye pale vi kweli kuna mambo mengi. Why? Kilio. Tiga kabana. Oi. Saika hapa vi naye yuagoromokea mamake. Mambo namna gani madhi aliweje kuona oi. Hatutaendesha pale safari kawaida pale kama hatujasikizana. Eh? Mwanangu, unajua ninakupenda aje wewe?
Oh, Jesus, I'm so sorry.
Oh yes, si venye nilikuwa nafikiria pale Kilio. Sasa unaona? Sasa ukanihepa, unafikiria naweza baki na nani? Oi, chunga zaidi ya sana.
My baby boy.
Wayakaioi! Wakiwa vile, Kilio alibebwa. Kilio, Kilio. Wacha, madhi alichomokaga hapa kudaisha namna gani? Kilio, Kilio, Kilio. Oi, nirudishie Kilio. Mtoto wangu. Gaiye. Cheki sasa amerudishwa. Madhi alikuwanga anasema amempenda, sasa already oboleza makosa. Kai, kwani umefanyiwaje? Unauliza. Na madhe basi vile vile hata we mwenyewe ukisireki, ha, utapitwa nawe biu biu. Makosa. Kilio kilio badala pale kumbe sasa ni ajishughulishe. Ghafla na alinyakanyakwa. Piga nduru. Ohoi. Waya! Ukisikia vile ni kudiang'ara. Sheriff aliona hii kazi haiwezi peke yake, lazima angaliweje kuisaka mjeshi wa mtaani sasa akina Jere. Na kumbe sasa akina Jere nao ni wasee wenye huwaga ati wanataka sana sana, yani wanapendelea sana sana pale kushika bunduki. Morio wa hapa this time alioja kata kauli nikuja kuonyesha lugha iko namna hii.
Thanks for coming.
Mmekamu wote. Jeremy ndiye huyu amekam na dogi. Yenye jamaa ameenda mawindo, nilikuambia jo.
Bull here, he's gonna tear it a new one.
Ehe.
That's great, Luke. But listen, I want all of you to be careful out there.
Aha.
This isn't some Ordinary animal we're going after.
Yes, huu si mnyama wa kawaida mwenye tunafuata. Ukweli ni kwamba sasa ni sawa na mnyama shetani.
It's got a real taste for blood.
Wana huo mnyama mwanze pale vi kweli anakunywa damu mambo wagwa.
Just flesh and blood.
Yes.
Might look like the devil, boys, but it bleeds.
Yes, it may look like the devil but it breeds. Yes, chenye pale vitu tunabahatika ni kwamba yule mnyama pale yuavuja damu na kama yuavuja damu tunaweza mdedisa. Sasa ni kumaanisha ni aje? Sasa pale vile lazima tuende tukiwa vikundi vikundi, yani pale vikolabo kolabo. Watatu watatu kawaida. E, chunguja venye pale vi sheriff aliwagawanyisha. Aha, asanta. Kisha na maana
Anyone finds anything,
Yes, yeyote akikuja kupata chochote mekinishwani kwamba kumbe wa sasa manze pale vimefahamisha mwingine. Sitaki hapo hivyo ati pale mambo na ushujaa. Asante. Wasee namna gani? Kumbe walio hii sheriff amechukua bunduki kabisa, hata Devi hajaiweja kumuona jamaa akiwa na bude. Hata Devi alishangaa. We, ni kudia ngara kama ni sheriff amechukua bunduki, hii ni noma. Warrior. Vipi sasa? Imagine kule chakani manze kweli ni waweje kuhakikisha washawajalinda kijiji chao. Nidashoka crusade rĩngĩ na wazee nawaambia namna hii. Sasa hatuongei mambo hayako, tunaongea mambo iko. Mtoto wangu ameangamiza, shetani amechukua mtoto wangu.
Who suffered at the hands of these sinners?
Eskia kumegedana wakati wenyewe wa security, kumbe na wenzetu wako kule chakani sasa wang'ang'ana ama wawindana na yule mnyama bulala. Padre naye kumbe wa sasa kawaida crusade ni aje iwataka pale kuibambisha nari na kawaida ukawa na habari pasta manze pale vivi yale maasira ako nayo ni ile mbaya. Cheki kumbe Bosco naye pale vivi wazidi kufuata fuata ile harufu ya yule mnyama na ikawa namna gani kweli Jere aliweja kumwachilia wakadogi wake, chunga sana asikuje hapa kama yuabweka bweka, hii ni mbaya. Aha.
God looks out for the righteous as long as we abide by his ways. Follow his words, do his
Echeki Kabosco kaliingia moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule ndani ndani. Padre naye yuadaisha namna gani? Sasa hiyo ni crusade ya mwisho, amerudia ujeshi, yani uwanajeshi wake. Vipi maneno? Hawanaoni mdogo mdogo pale, ni wale wale wajinga ni aje akina Monoai.
I'm here every day.
Vile vile jua wako na mipango na plani za kuja yani pale hivi kumshika yule mnyama. Hawa hawana mipango ya kumwangamiza, hapana, kwani kwao yule mnyama ni biashara. Ehe.
Shoulders and inside your hearts. And let's cast these sinners into the wind.
Haya, sawa sawa. Vaa vili huku kulio kindu. Ai, hapa inaonekana hakuna mazuri. Vipi maneno? Ala, aje lugha. Cheki kamjeshi nao ndio hawa wamfuatafuata Bosco pale kuangalia yu hali gani. Vipi maneno ruru makosa pale vya Jeremy alishangaa, yani mbwa wangu akaenda wapi? Ala, kumbe wajinga na wao hapa wanaelewa vizuri chenye wana deal nacho ni anytime manze pale kanaweza mwana wagwa kidogo. Tommy namna gani? Ni kama amepotelea mbali vipi? Hii ni mbaya. Tommy wamuitaita vipi vipi? Jere ameanza kuingiza njeve hapa, kumbe Tommy alikamu ametulia.
Seen spook like this?
Manze sijaiona Bosco yangu pale imetulia hivi. Hii ni noma. Wewe utafanya vizuri, peleka Bosco home. Na uchunge sana yani usikose kufika home. Cheki. Jeremy amejiuzuru mara hiyo hiyo. Angĩkorwo nĩ ngui ĩretigĩra niĩ na niĩ. Ai. Hii story staki. Sasa masheriff kazaneni mwendo. Haisulu. Tuinuke Tommy. Hapa si pazuri. Cheki. Kabuda Mr. Wallace na ndiye huyu wakiwa na Monoai. Vipi maneno? Monoai usiniache sana. Naweza stukia nimenyanyuliwa. Monoai naye kumbe ndiye huyu. Pale basi kweli eti ni kunyemelea akifikiria ni mnyama. Yeah, we. Modu. Hai. Hii ni mbaya. Hapa kuna noma. Vipi? Gatana. Oi. Yeah. Uyuyu. Weka mzee. Wika wike eti mwili unakuuma. Ehe. Monoai naye pale kumbe yuataka kuangalia side zote ubani kwamba kweli ako na side mira moja. Yeah. Wazee. Ghafla kufyatua risasi, kumbe aliweja kumfyatua sheriff hapa akifikiria ati kwamba ni yule mnyama. Cheke! No, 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 ni sisi. Msifiatue. Kumbe wajiga nani akawapatia mabuduki? Hilo ni swali kubwa. Leta hii bunduki. Nyang'au. Ngai, rĩu nĩ rĩtwakua. Na imagine kamushenzi hapa pale amefyatuliwa ni aje risasi ya goti. Hii ni mbaya.
Just trying to help. Oh, some help.
Tunafikiria ati tunasaidia, mnasaidia nini? Mnasaidia na kunifyatua marisasi hapa ujinga ujinga. Gafra gafra. Wa Hiyo sauti manze pale kwanza ni ya kutisha kule kichakani. Woi. Na wazee mnafaa tu, yani mnafikiria tukae tu hapa?
Thank you. I'll get him back by myself. Sure. Now you stay here and find that thing.
Yes, you better stay here and find that thing. Wacha kumbe sasa hivi akina Kabuda watanipeleka manyumbani. Asanti. Yes, hili ni jeraha dogo tu. Wewe unasema ni jeraha dogo. Sawa sawa. Mwanaume namna gani? Ni muniangalie leo jamaa. Na ni ukweli mimi mwenyewe pale vinachomoka. Kumbe makosa pale vi wasiwe na habari ama Mori wasiwe na habari. Amempatia na mikononi pale vi mwa wale wajinga. Washenzi wenye na bamo kumbe wa sasa hivi wanajaribu kufanya juhudi juu chini ni kumshikashika yule mnyama. Ngoja ngoja. Mori naye kumbe sasa yusolo upande wa pili kule chakani. Budeni aina ya guotora. Ati nilipuka twende. Wache kipale vimgwaragwaro kule kwa miti. He. Wa wa wa. Oh. Okay. Oi, mwanaume chunga sana. Hapa ruga onekana mambo wagwang. Cheki na hizo ni makucha. Na je meno. Wacha. Kumbe ni aje? Sheriff Davy manze pale vi kumbe alija kudaisha hapana. Wase manze tupumzikeni. Ni pale pale tu si unaona pale kwenye tuko. Lakini kumbe una habari ni aje? Kamzi alioja kudaisha zi. Kama mzee anataka kupumzika, waacha mzee apumzike. Kwani una habari pale vimjinga, plani na mipango alionayo ni kuja kumtumia sheriff hapa hivi kama bait. Na kumtumia mzee kama bait, lazima kumbe sasa hivi pale una habari yule mnyama huaga yuafuata harufu ya damu. Waweje kusababisha maafa. Cheki cheki, Mori naye bado pale vi yuko ya kichaka upande wa pili ndani ndani. Si ati kumaanisha yuko yani yuko mbali sana na wenzetu. Kumbe mwana sasa ndiye aliweja yani kuitwa kando na buda.
That thing's all over the place.
Nikiweciria mundu.
Exactly. Bait.
Huyu jamani bait. Cheki. Waya! Dugwa pale kumbe sasa ni ile shindano ya mukurukuru. Mzee akaanza kusema kupiga nduru, saidia saidia. Mwenzetu kumbe akajaisikia. Wacha wacha. Yes, nenda umnyamazishe. Sasa kumbe pale mjinga naye kwenda kuonyeshwa mnyamazishe. Cheki! Alimuongeza maskini pale daga kumbe ni aje. Oi, maskini pale yani Sheriff, hauna bahati. Kidogo mwanaume naye kumbe yuwa kamkamu. Ruga namna gani kumbe sasa mwana wake akaweja kuonyeshwa toka hapo. Huyo mnyama anakuambia akihisia ile damu hata umana baya woi. Makosa makosa. Mwanaume bado yuzidi kupiga nduru. Woishe maskini pale vi kumbe sheriff nakuambia hii ni wagwa. Wacha kumbe mnyama naye pale vi ashakuja kusikia pale kuna damu ni ameja kukamkamu. Mjinga naye pale vi kumbe sasa yuko na ile bunduki manze pale ni zile masindano bandia bandia. Wamfyatue mnyama urudi pale vi wambebe hata kama watamweka kwa gunia. Kumbe sheriff naye manze pale kuangalia kifo aliweja kuonelea pana hapa hivi lazima akazane kisambuni manze pale vina vije kuchukua bude. Cheki cheki. Waya fiatua mnyama kusikia hiyo sauti. Nozio ano kakuugira makosa. Maskini sheriff aliaga na maskini pale vi kumbe kwa wana habari namna gani? Morio kufika githa hakuamini. Ohoho, ya. Hii ni story gani bana? Hii sasa mambo ipi jo? Lakini kumbe mwanaume hakugutuka kwamba already wajinga ndio wamemwangamiza. No! We baba ni sisi bana. Wajua ni aje umsi alikuanga kiwete ikabidi pale vitu jisunde kukamtu na cheki pale mnyama amemshambulia mambo wa. Ghafla wakasikianga pale viki kijijini mambo ni ruga tafash. This time wale kudunda inadi mbio mbio rudi pale kumbe mnyama mwenyewe amerudi gera. Wacha wacha. Wanakijiji sasa hivi nani wenye huanga pale vi wamekaa kiumakmende. Ni kushambuliwa shambuliwa. Cheki cheki zaidi kwanza wale wana carnival wao wenyewe ndio wanapitwa nao. Wololo wololo wololo. Hapa ni pirika pirika lolo, kila mmoja pale vini kujitetea. Cheki. Yayai. Sura nyoka nakwambia pale vya meguaragwarwa mambo wagwa. Oh, nikiwa nyina. Salala ko hakuna imepitwa nayo bio bio. Rĩu rĩ yagĩkua Adam Sepo etware kũ? Sasa unaona kabadi enye hii ni baya, hii ni baya. Nakwambia mapenzi ya pesa ndicho chanzo cha shetani. Woi woi woi. Wacha. Story already pale visha kuwa wagwang. Mambo namna gani? Muli amempoteza sherifu wake. Akifikiria bado hapa hivi kitu ni mchezo. Lakini kidogo ni kwamba mwanaume hakugutuka eti already pale hivi sheriff mwenyewe ameangamizwa na wale wajinga.
Right, ni kando kando kule afisini. Mambo vipi? Hapa kwa kale kabrugo kenye na bamo pale, kumbe kijana amezoea pale vi, yani Devi alikuanga amezoea pale, basi ni kucheza cheza nako. Murio namna gani hapa? Mawazo baba nakwambia pale vi, kumbe yunayo ni mengi zaidi. Wololo.
Mr. Sheriff Atlas, has the coroner shown up there yet? No, I can't wait until then. I'm gonna come over and take a look myself. No, I got some keys to let myself in. Thanks.
Right. Ni kwake yule kauzi. Angalia maneno, ukweli na uhakika ni aje pale viyu achanganya changanya zile makemikali hatari hatari. Na wasasa kaweja kuona kumbe ni aje ile kemikali atakapoja kuchanganya itaweja kuwa na manguvu maradufu. Sababu ni kwamba sasa yuamtaka yule mnyama akiwa ametuna kabisa, lakini si eti aangamie. Hii ni idhano. Hii bana, nakwambia kitu ni spirit ile mbaya. Cheki. Ehe, uchanganye na petroli kiasi, kisha wacha wacha. Kumbe kauzi anakorogewa simu sasa pale vi, na yule alikuwa yeye ataka kununua ile kago.
Oh, Mr. Chen.
Mr. Chan, usijali. Brugo nilikuambia kawaida tutaipata na ni hapo kesho.
Come on with it. Yes.
Right. Imagine hata kama pale vi wasee wamekufa hivi, kwake Wallace yuangalia pesa. Naamini usiamini, sasa mjinga mwenyewe yuajua vizuri manze pale vi hapo kesho itakuwa ni mambo pesa. Wacha. Wa sasa already mono yali kama kaja kushindwa ni aje, nini unaunda unda hapa?
Those damn tranquilizers weren't worth anything. I put enough drugs into these to put an elephant to sleep for a week.
Wasikia nini? Hii yenye pale vi nimeunda sasa. Kawaida kama ni ndovu tunamdunga atarara wiki mzima. Ni aje aje Monoai. Tunaenda kuwa mamilionea. Sawa? Na hapa hakuna chao nini. Twende tukadusike. Jana amenikorogea simu sahi sahi, anauliza Brugo iko wapi? Tupate yani pale tufaidike. Monoai yenyewe anaona adoe besha hii. Haisuru, chunga zaidi. Vipi mambo? Kabisa pale vi kumbe sasa Morio ni kule kwa mochare. Yuwataka kujua vizuri sasa huyu sherifu wake bana ni aje. Oh, ya, kamzee ukaiaga dunia kivipi? Washenzi na wao. Kataka ule bado pale vi nikuja kurudi kule chakani. Ukawa na habari already pale mipango walionayo ni kuja kumsakanya yule mnyama. Kumbe sasa hapa Monoai anasema huyo mnyama sasa anafuata damu. Na sasa damu itatoka wapi?
Within 5 miles, he'll smell it.
Yes, lazima kawaida pale basi tumfuatie damu. Na damu itatoka. Kuja hapa. Oyoyo. Monoai alipatikana. Kayo kogoro kara. Nyamaza nyamaza. Nyang'au. Nyamaza kabisa. Chizi mtaani. Oi gai. Makosa makosa patwa daga. Kufa brali wazimu. Dokwe ngoma. Walala. Imagine. Kisha kamzee aweje kufunganishwa. Wewe weka mkurukudhu vizuri sasa. Mwanaume kuangalia sasa. Lile jino la yule mnyama linawezaje likakuuma tu hapa? Ngoja hapa, hata kunahitajika pale foot ni kuja kuangalia, ehe, ni mita ngapi? Hii ni inchi 3. Alright. Ehe, cheki Monoai venye alifunganishwa na daga pahali penye iko kwa chest, hakaja kufa bado. Yani munene, unaweza ni do hivi munene? Acha zako, unasikia? Nanyamaze, wacha nidusike. Nikidusika nda eh? Zako at least nitakununulia jeneza pesa. Bwana ukaraiha na ugakua we chunga. Sasa kama niko nayo na kawaida hapa sasa inaonekana ni kwa mto, chenye nimebakisha kawaida ni roho yako. Cheki. Daga maskini pale, kumbe fara mang'ari toa ingine. Nataka sasa nikung'oe roho. At least. Hii ni mbaya. Cheki. Sasa kumbe mwenzetu alishangaa sana. Cheki sasa mnyama akikula, anakula ovyo. Kusorora pale kwa futa ali hapana. Hii ni inchi 10. Hai. Hizi hazipeleka. Ebu ongoja. Reke thime mũkurukuthuo rĩngĩ. Ndũkaigue wĩna ũkĩnogoria. Haisulu. Damn it. Hazifanani. Kisha na maana. Uishe. Devi, Ukauawa kiaje kidogo. Kumbe pale vi una habari namna gani? Aliweja kupata kachuma fulani kenye kalikuanga pale vi ni kadaga fulani area. Cheki. Aha. Right. Kidogo mwanaume kuangalia kaja kuona hiki ni kisu. Woi. Ehe. Alright. Ngoja ngoja niangalie pale vi kwa magnifier. At least niweje ku make sure ni kwamba kumbe sijakosea venye na bomo pale vi na maanisha. Echeki. Kusoroa vizuri kwanza nikareka mkuki. Okay. Selassie. Son of Angui, ngoja nikupate. Wazimu utakipata cha mtema kuni. Cheki. Kamze naye sasa amedhimira. Damu iko yake pale, yani monoai inatiririka. Kawaida pale vya ametegea tegea. Kwani mnyama mwanzi hata kamlini, kwani asikii hiyo harufu? Kasiwe na habari kwamba ndio kanaweza kuwa pale vika na mchimbia monoai shimo, yani pale vi shimo. Kasiwe na habari sasa kenyewe manze pale vi ndiko kanaweza kuwa kakijichimbia pale lile kaburi. Cheki. Badala mnyama pale vya weje kuingilia upande wa pili. Pale kamzee sasa ametegea. Cheki. Venye you jump jump ni aje buda. Mwanze pale vini mweka mtu imbe katika genge. Pokea. Urari wazimu. Wakalikarara. Vaviri. Ikanya mwijurage no goma. Ngoja ngoja. Kidogo namna gani? Wala pale vi kabla kaweja kufikia upande wa pili pale na penye silaha iko. Cheki tena maskini pale vi nikakuja kadandiwe. Warararararalai. Cheki kila kitu pale vinaruka juu. Makosa kalidunga moja. Ngoma type. Nini wewe? Mnabishana na mzee. Na mzee unasikia ni mzee pesa. Ajajajaja. Kaguthithitie. Ya. Wololo. Makosa makosa. Na kumbe maskini pale vika kafikiria tena kwamba kameangukia. Githana nyakati za jioni kaliweja kudaisha ni kwamba kanahitaji kamjeshi. Waweje kwenda na magunia na mahema vile vile pale basi kumbe waweje kumshika yule mnyama. Aigo tare bodo itura. Hello, niko hapa. At least kama unataka wasaidizi tayari mara hiyo hiyo sasa pale vile nitakusaidia. Niki?
I say we should be able to find.
Asante sana pale sheriff, lakini sasa niko na kazi nyingi. Kazi gani? Unafikiria pale vile unaweza muangamiza kijana wangu alafu pale viba kikweli unaweza enda hivi hivi? Ati kwenda pumbavu gayoyo. Yaani mzee unaweza nifanya hivyo? Wacha.
I'm arresting you for murder.
I am arresting you for murder. Na sasa kumbe uko na maswali ya kujibu. Lolote utakapoja kusema pale itatumiwa kama ushahidi, yani mbele ya koti. Nyang'au. Cheki, kana mwaga mwaga damu hapa. Sasa hiyo ndio wagwa, sababu ni kwamba pale yule mnyama manzi akahisia tena, hii inakuwa mambo mbaya. Kila kwa mahabusu. Liwa joha. Badala pale sasa ungefunga yule mnyama unakuja kunifunga mimi mwenyewe. Yeah. Sheriff, nilikuambia tu mimi mwenyewe ndio tu naweza jua tiba ya kuja kumwangamiza yule mnyama. Hoi.
Just like the man who brought you that thing, and just like everyone else who stands in your way.
Right, ni kila mmoja mwenye na bomo kweli wasimama kwa njia yako. Ghafla padre naye alikuja na shetani wake. Gomeno. Makosa kamgonga mwenzetu Sheriff Dabrau chini. Neke. Nilikwambia tutaangaliana. Nani nani? Ngoja kidogo. Yeah? Wacha nifungie huyu kwa jela. Jamaa alifungiwa kwa seli. Kisha sasa padre ni aweje pale kuweka Mungu kando. Na hiyo ni mbaya. Sababu nasikia ni aje jamaa alikuanga pale zile siku na nyakati za akina Hitler. Anajua mateso. Sasa wewe ukamleta shetani hapa. Hebu nyamaza kabisa kabisa tafadhali. Sababu una habari namna gani? Mimi chenye pale vina chukia ni mdomo wenye namba mokumbe sasa hivi unatoa maneno maovu kutoka kule ndani. Na nĩkwandĩke nginya Biblia-inĩ kĩga kĩrĩa kĩngĩkũgia rĩ kĩeherie. Ngoja sasa, huo ulimi wako mzee, nataka kabisa kabisa ni uondoe, usije ukaweje kuongea maneno mengine mabaya kunihusu. Wai shali modo. Tunasema nini? Nakwambia nilikuwaga mwanajeshi. Ghafla makosa, una habari pale daga ilinyakwa vipi? Kamze yu atakati ajitete, kumbe padre ni kamjeshi. Ngoja ngoja, nakwambia huu mniulu wenye uanga unaongea matope. Leta leta cheki, leta ulimi. Sema ulimi ije pumbafu. Cheki ulimi ulikatwa wanyang'ao. Serious. Na hicho ni kiojo. Wacha sasa nifugue ni kamu. Kamzee akasikia uzito na akaelewa kweli padre. Leke njoe mashabiru. Igure njuke. Alright. Hello. Ni aje? Sasa huo ujinga uko nao. Manze manze nimekasirika sana. Ukaniulia mwanangu. Sawa. Mpatane naye heo.
Ate padre chuga onde mnyama ghafla shaboja kuhisi ya damu manze pale vina kakambio bio ni nani huyu anadu hivyo? Kumbe sasa padre pale alijisuda kando mdosi. Sasa kumbe una habari pale akamuona live live, ni aje buda, ni wapi hapo hivyo kuna hoja hiyo damu jo, na hiyo ni wangu, hebu niondokeni nyima meza baba manze pale vini sosi kitu ai leo na kama padre wa wache kiu pale vile venye anapiga mabalbu, ngoja ngoja. Ah, sasa baba niaje mambo? Ah, manze manze, hii ni mbaya, hii ni mbaya, hii ni mbaya. Walala, kamze kamze, kama unipe busu juu inabidi. Padri naye kumbe alijanjaruka akaweja kuonelea hili seli enyewe pale, basi kumbe si la wafungwa pekee, hata wanyama wengine wakali wakali kama wale ya mudu nani, nifunge mlango, nikifunga seli cheki kamze na kuambia pale alipepetwa Adam sepo bio bio. Padri naye akajanjaruka, funga kitu wewe ni modo, hey hello, ati saa wacha niude plani yako. Nilikuwa nimeuda plani ya huyo jamaa, lakini already umeua. Sasa we, hebu fungua hapa. Nilijua tu. Kwata shetani, kwata shetani, kwata. Okay. Kaliisha marisasi na kumbe mnyama bado ako fomu ile mbaya. Unajua padre manze, nikitoka hapo hivi tabishana. Cheki, kumbe bahati mzuri aliweza kupata zile mishale zake yule shetani. Na kumbuka hujakuwa na habari ile kemikali ilikuwa pale imetiwa ndani yake. Alichukua kwanza zikiwa mbili. Wacha kimnyama na kio kina kamkung'ang'ana. Walala morio. Kuja hapa. Alikidunga pale vimbili za bega. Oi, kikaangusha mabawa. Oh, ya ya. Padre akaelewa mimi ni mdiang'ara. Miwanga pale vinawaambia nilikuanga soja, soja. Eh? Hakuna mnyama anabonga, hakuna sinya anabonga, hakuna gaidi anabonga. Alafu mbona pale vi msiheshimu padre? Alright. Na niende akajulisha wanakijiji. Crusade mara hiyo hiyo. Inabidi. Asiwe na habari kumbe mnyama hakumwangamiza, hali ni kwamba tu alimdunga sasa na ile dawa ilikuanga pale vi kweli ni konk, ikaweja pale vi kumlaza yule mnyama takriban sasa kwa muda wa masaa kadhaa. Cheki. Yes. Enyewe hata ukamwangalia padre amefanya job si mchezo. Nini? Wira kurutwo kihinyo mrahuhunyirira ni kiũrimũ ũrimũ wa. Eh? Ghafla sasa kumbe akina Jeremy Ngithana wakati wa dunda pale vini kamjeshi mzito mzito wakampale vyeti, kumbe ni kuja kumwangamiza yule mnyama washaweja kusikia pale vi hapa kijijini. Cheki genge lote la mtaani naje padre, hebu ondoka na ukae kando pale vi uone kazi ya vijana eh? Ati niondoke nikae kando muone kazi ya vijana, kumbe kuangalia walishindwa ni aje? Kwani padre siku hizi manze umekuwa muuaji nini? Ati shetani nimeua eh?
I have slain the beast.
I have slain the beast. Ai. Padre wina matigo kolotorarota. Ai. Si ndoto, ati ndoto, ndoto gani? Ala, siuingie huko ndani pale viu uhakikishe. Na ukuje pale viu waambie wale wengine, niliwaambia mimi ni mnoma. Sijui hapa hivi vijana nyi wanga mnafanya kazi gani? Mambuyu ndio wanga wanafanya ile kazi wagwa wacha. Jeremy pale basi kumbe alioja kuona hapana, wacha niende yani niingie hapa ndani nisorore hiyo lugha unasema. Cheki kajamaa bado pale viu ingia kweli kwa kujinyemelea. Wacha wacha. Na kumbe padre mara hiyo hiyo akaweja kudashaniaje pamoja na mnyama plus hizi sakas zote ziweje pale vi kuteketezwa. Hakuna chenye pale vi kinahitajika kiweje kuwa kimebaki hapa kijijini. Kama wanataka ule uovu wote na uweje kujaisha. Wacha wacha.
Ones who are responsible for setting it loose among us.
Eskia.
And for that, they must answer to God Almighty.
Yes, for that they must answer to God Almighty. Na ni kumaanisha pale kweli kila kitu kilicho cha hawa wana sakas wa yani pale vikitekete. Na ni ukweli. Manze umeua. Si ndio kwani ulikuwa unafikiria ni ndoto? Hey, padre ni mdiangana. Wacha.
Now we must be God's hand.
Right, kila mtu aweje kupata petroli, sijui pale mtapata mafuta taa na kadhalika kabisa. Hili kanivo lote liweje kuteketezwa, na so hivyo kanivo peke yake, yani peke yake, mtoe yule mnyama kule kabisa, vile vile mumteketeze. Ni aje na ni haraka haraka sasa eh? Sasa cheki padre ungaliweje kufikiria yeye mwenyewe pale vi kweli ndiye mambo kusema. Asante sana wasenyewe wenyewe. Sasa cheki Jeremy na wale machipukizi eti pale vini genge la mtaa. Yes, roho juu sasa, na kumbe eti mnyama amekufa, na ikabidi pale vema kwa pick up. Cheki Jerry kwanza pale viti ndiye woti Amini mdiangara. Hii na umnyama bana una habari ni aje? We ni aje image. Bado kale kafoto uko nako. Leta tupigwe picha. Baba manze pale vini poa kupigwa hiyo picha bana. Yes, ukiwa hapo hivi kweli uko serious umededisa mnyama tu. Wanyonatia. Yes. Piga ingine, piga ingine bado pale vini kwa serious pale vina bude. Woland. Karibu na mnyama wache kipali na penye ametulia. Padre akatoka na gioni na haimweta hizi. Wazi. Kumbe padre alikamna akaja kudaisha mna dunini. Simteketeze huyu mnyama. Cheki Jeremy bado pale vyote akakumshika shika mdomo tu. Aha.
Yeah? That's good, right? You get my gun in there?
Yes, at least manze kwani. Kaigega na kidane nea. Nini?
Bad boy up, right? You're not so tough now, huh?
Wazi wazi ni aje leta umniulu. Ni aje msema unachukua hizo mafoto bado. Wa wa. Vipi kijana? Cheki. Na upande wa pili pale akina Badi. Na wao kumbe sasa pale waliweja kuelewa hii area inaweza kuwa wagwa. Unasikia ni kwamba kila kitu kiweje kuteketezwa. Padri bado pale yuasisitiza kila kitu pale vini kuteketea hapa. Sasa nataka kuona moto.
You heard him, boys! You go get
Manze mmesikia padri sasa mwenyewe pale ndio mambo kusema ni aje. Twendeni tukapate nare nare. Hapa hii area manze tunaiteketeza mambo wagwa. Chunguja ruga ruru maskini pale vina ikaja kubaki ni aje. Moja kwa moja pale vijana wameondoka this time waweje kwenda kuteketeza sasa hili carnival likiwa rote. Mbio mbio manze pale vikumbu na habari tu botolite tu wenye tulikuanga hapa waseni kuja kutuchukua mala yoyo sasa pale vini kuwasha nare. Tuende Muofaya. Area ilianza manze pale vini kuchomwa chomwa. Vipi? Sawa. Ehe, sini wabaya juu. Kamuni bado. Walicheza na padri juu. Kamuze, chunga sana. We unaanzisha mgomo wenye haujui pale utamalizia aje. Cheki ni kuma guku maguku. Aha, wale wanasaka sasa wameanza kutandikwa. Cheki kamzee na kuambia kasiwe na habari kanaweza waka waka. Kali waka maskini moti horia ni ndana ya jeshi. Woi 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 woi. Kana hepa na nari maskini pale vika na sababisha sababu pale vika na washa washa zile manguo zingine zimeanikani kwa ghafla. Jamali weje kuamshwa hapa na duru tena nari. Yeah. Kapigwa pale kweli alikuwa amepigwa dabra mzuri pale via kutosha. Ala. Hai, kwani kuliendaje kidhana wakati nilikuanga nimelala? Ngoja ngoja. Lololo, hii ni mbaya sababu ni kwamba kumbe manze pale vi kumbe kuamka alikuja kujipata kwa seli. Asi? Ehe. Wow. Ni aje? Kumbe pale vijana alidunda akaja kumuonyesha ni aje hausikii harufu kuna waka sasa. Kuna waka. Yes. Padri akadaisha hapana. Kabla cheki kisuka kilianza kubeba bebwa kumaanisha kimunyama kimeamka, ile dawa imeisha. Vipi mambo? Washenzi wasiwe na habari roro, lugha bado maneno. Wacha Jeremy manze pale kufanya usoro. Ni ma huyu ni shetani hawezi kufa. Ai ai. Manze manze ni akina nani wewe wamefanya hivyo? We padri wako, padri papa pa, padri papa pa, padri ni kubaya. Ati nini? Wololo maskini pale vicheki. Lololo. Hapana, haiwezekani, haiwezekani. Si nimekuangamiza. Ukaangamiza nani? Aya, sema sasa tuchekiane juu. Cheki padri. Eti sasa nikuitisha manguvu kutoka nyanja kwa nyanja. Utanyanyuliwa. Hapa hakuna cha manguvu. Alikuitiria maiya kuma kundu na kundu akinema. Wa. Unafikiria pale mhubiri unaweza muate mhubiri? Wana kuambia pale hivi kalikunja kunjwa. Murio manze tena pale akaja kuona habari nduru imezidi side outside. Ruga namna gani uishie maskini pale hivi bado kichwa cha uma hapa hivi ni ajaje pale panye kagongwa dabrau. Vipi mambo? Woyoyo, unda plani haraka manze pale hivi kumbe akaja kuona bude guotora aina. Songa tuende. Fire. Lipua lipua at least manze pale vini kuja kufungua kimlango. Wacha kuchomokanga pale vi side outside kwa waka maskini pale vi mnyama amekuwa mambo kuangaisha wacha tu. Muri naye pale vi pale ni kulewalewa chunga zaidi. Utapigwa dabra manze pale vi kumbe urudi fomu. Wa wa wa. Ala, kwani kumeendaje? Ruga namna gani kumbe pale vipi chenye alifikiria ni yule mwanamke na jina Karo. Baada ya kuja kucheki padri, manze pale vi matumbo outside baba amekatakatwa vipande vipande. Walala.
Oi. Ehe, na mnyama amini usiamini manze pale vya mego missing. Mwanaume akaja kuona habari lolo maskini pale vi tena hapa ni mambo wagwa. Ala, story gani? Ehe, mbio mbio, at least naweje kuangalia kana kwamba kuna yote mwenye amebaki area. Eneo nalo budugu na kwenda pale vile teketea mambo mbaya. Wajaribu kumuita Karo, makosa miongoni pale vimo wale wanakaribu wengine zaidi aweje kuona kana kwamba at least manze pale vya atakuja kuokolea moja ama wawili. Vipi mambo? Hii ni mbaya nakwambia. Woishe, maskini wa Mungu jamaa wa wenyewe, chunga zaidi. La la la, ndani ndani kule na area wacheki pale via waka waka. Ghafla, wa guotora. Eh, mnyama alisikia uzito. Heyo. Uko na kitu kilito. Ore. Haya. Wewe unanifanyisha sama. Ai, wewe mchezo manze pale si ndio staki. La la la. Brother namna gani? Area wacheki pale vi mpaka kuna mitungi ya gas na ikalipuka wagwang manze pale vi kanumana, yani pale kanumana kivingine. Ya. Iko nini? Bahati kumbe kidogo pale vya kina Karona nigidhana wakati wa kamkamu. Ghafla wacheki pale vi kumbe mnyama anawatisha hapa. Magas nazo pale vi kumbe za waka waka. Uishe maskini pale vi kumbe mabeshte chungeni zaidi. Hati eva. Ati hebu kuja na hiyo guotora sasa sinya. Tuangaliane. Eh, nimesikia una uzito. Oh, natakanga kuona waseka we ghafla. Kwenda kulipua. Makosa hata mnyama alisikia mlipuko mwingine. Eh, kumedhuka. Makosa. Mwanaume sasa kaule kando kando. Ruga tena maskini pale ni wagwa. Bude makosa kule mbele mbele lakini asiwe na habari venye kukalipuka. Yeah. Kukalipuka manze pale nikaenda kwingine. Bude ni muo fire. Sasa na hii pale ndio ilikuanga kiga kamili. Nitafanya wacha wacha. Eh, manze pale vichwa mrwabe. Ema. Hata vichwa mbili manze pale umefanywa hivi. Mbaya hiyo. Wazi. Karau, hapa ujikokote mpaka dakika ya mwisho. Kweli kweli mnyama pale vi onekana kuna yeyote mwenye atakuja kubakisha hapa kijijini mkicheza. Wacha wacha. Uishe manze pale alikuja kumpata Karo ama mimi. Kike namna gani uishe manze pale kumbe bahati ya Maulana alikuanga uhai. Ati nimekamu. Hebu leteni hizo gas mnalipua lipua hapa ujinga ujinga. Ha? We baba. Wacha wa mami tena pale hivi kuja kujisikia aliona mnyama. Liwa ni wikira ngoli. Wacha makosa maskini pale hivi kike kando. Muri huyu amuita yule mkamu. Si unafikiria wewe ni mjanja? Chukua pale hivi kumbe nali na doke. Tuhurane na ici ngoma. Ini atia? Kamtu wekeleane aya. Yani msee. Hey, usinichukulie hivyo hivyo. Ngoja pale hivi ni kamu. Ala. Kumbe nini? Pale mnyama yu amfuata kike. Ruga namna gani kwake wa mami? Hauna bahati. Ni horo eni. Eni wendera bakunaga. Ngoja ngoja. Wo! Niaje aje? Tung'ang'ane nini? Kumbe pale Badi aliona hapana. Ati Badi, Badi. Eh? Badi. Oh, kabawe. Ah, Badi nakwambia alidandiwa kama katoi cheki. Eh, ati Badi, Badi kitu gani? Ndakusosi ushangae. Eh? Wewe mami, ndio niko na haja na wewe. Oi, maskini pale kumbe jamaa naye alikuja na moti. Vipi maneno? Makosa. Finyilia pale kile kimnyama pale vi kumbe kwa kikingi.
Yaani aje baba?
Na kumbe sasa manze pale vicheki kumbe sasa ni kula kwa zile chuma chuma. Vipi maneno?
What are you doing?
Unafikiria unafanya? Sawa sawa. Huyu mnyama hawezi akatoka hapa, si ako na baba haezi buruka sasa. Cheki. Mwenze kimefinywa juu.
Ah, ni rajijire. Inuke mudu hii.
Ah, ya, ya, ya. Jamaa manze unateleza mbaya. Vipi kike alioja kumuonyesha manze pale labda takuja kupata nafasi ya kugomesha. Bori huyu ona pana manze pale kaja kumuonyesha kike bondo kana uende mbali kabisa. Mimi najua chenye nafanya.
Vipi vipi? Ah, ya, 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 ya.
Tuende. La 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 la. Dadi ni mbaya. Kama ni kukatanisa na kukatanisa mara mbili. Cheki. Kumbe kwa zile mashang baba namna gani? Wololo. Kike nakwambia talifunga macho. Sababu akaelewa pale ule mgurumo baba. Chenye kitakuja kufuata tena. Hii inaweza kuwa pale virugo ingine wagwang. Wacha wacha. Hoho, ya ya. Sinya ndiye huyu. He, na venye anaonekana baba nakwambia pale ako nje ya gari. Hey. Oi. Kumbe hata yeye mwenyewe pale hakubahatika. Zile machuma una habari pale vizi zilimpatapata mambo mbaya. Atia atia.
Niĩ niĩ mũicire nyambĩtwo.
Wa. He. Mbona Mori ujitolee hivi? At least.
You didn't have to do this.
You didn't have to do this. Hakukuaga na shortcut.
cut na kukuaga na njia ingine maridadi. Yes. Na sababu mimi ni pro, tuzikwe pale jeneza moja na huyo mnyama. At least ndio niitwe shujaa. Oi. Wakua ngumo ke wakahare. Aisulu. Kama mbaya mbaya. Lo! Swafi Morio kabisa pale vina kueleza hata mwenyewe pale vi hata kike una habari ya kuamini. Story gani manze pale vi kama ni mbaya mbaya. Oishe. Sasa nitaambia watu wenyu aje? Atulikufa kishujaa. Lakini wololo yakimwagika maji manze pale vi kuzoleka ni wagwa. Ingawa vile haisulu. Yes, ni karne ukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi. DJ Smith.
You're terrible.
For those of you that are not down.